Neno limepita hapa, tumeambiwa vile yapaswa tukae watakatifu machoni mwa Bwana. Biblia inasema unaweza tenda dhambi kwa kuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wachungaji tumetenda dhambi kwa kuona. Najua hatungependa kuongea ukweli, lakini tumetenda dhambi, mimi na wewe. Unaweza ona mtu mawazo yakakuingia. Wengine tumefanya bila kujua, ni kwa sababu aidha tumechokozwa kule nyumbani, vile mtumishi wa Mungu amesema, tukatenda dhambi. Ingawa ndio roho si ya kwamba Mungu anaweza kosa mtu wa kutumia, akaona wewe ni kama jiwe akakutumia, lakini si ya kwamba wewe ni mwema.
Amina.
Mtu sijui kama ananielewa, lakini tumemkwaza Mungu bila kujua, na mwishowe tunaweza fanya hii kazi na tukakuja tukapata kwamba hakuna matunda.
Amen.
Ndio tumehubiri, ndio tumeombea watu, ndio tumetoa mapepo, tumeguruma, tukalalisha side moja wakalala, lakini tukaukosa ufalme wa mbingu.
Amina. Amen.
It is very painful when we lose the kingdom. It is very painful when we lose the kingdom.
Amina.
I don't know if you are thinking about this. It is very painful when we have big churches, but we lose the kingdom.
Amen.
It is very painful when we have followers, but we lose the kingdom.
Amen. Amen.
It is very painful when we jump and sweat, and finally it becomes sick, the kingdom. Oh, Rakalabo Shakandalalaboka. I want you, if you know and you understand yourself well, oh, don't wait me, but just call upon the Holy Ghost. Father, forgive us, forgive us our sins. Lift up your hands to the Lord and tell God, forgive me, Lord. I come with the spirit of repentance and oh God. I bow down, my Father. I am your servant, Jehovah God. If there is somewhere I have wronged you, Lord, I come with the heart of forgiveness. May you have mercy on my life. Tonight, wash me, Lord. I have sinned by seeing.